Mwanamitindo pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platinumz kwa maana ya Zari ameendeleza mashambulizi yake kwa kuachia kijembe kingine kuelekea kwa ZUCHU, na hii ni baada ya ile situation ambayo inazidi kumtokea ZUCHU sasa hivi na kile ambacho kinaendelea. Kuna kitu ambacho Zari ameweza kukiandika kupitia Insta story yake, kile ambacho kimewaacha watu wengi sana na maswali kwamba unadhani Zari hapa alikuwa anamaanisha nini hasa? So nitakwambia hapa kile ambacho Zari ameweza kukiongea, alafu wewe utatafsiri kwa namna yako, tuambie kwamba unadhani ni nini hasa ambacho Zari alikuwa anamaanisha kwenye hiki ambacho ameweza kukisema, ikiwa ni kama vile kijembe ambacho kwa tafsiri ya kawaida tu inaonekana ni dhahiri kabisa kilikuwa kinaenda kwa ZUCHU. Sasa before sijakwambia, mimi nachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho Zari ameweza kukisema. Sasa bila shaka unakumbuka vizuri kabisa kwamba haya mashambulizi ya Zari kwenda kwa ZUCHU imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho hakijaanza leo wala jana. Yaani kiufupi, mara kadhaa Zari amekuwa akiandika, sometimes imekuwa ni vijembe, lakini kuna wakati mwingine unaona kabisa kwamba kuna mambo inaonekana kama vile kuna sintofahamu baina ya watu wawili ama kuna kutokuelewana, kwa maana amekuwa akigombana mara kwa mara kupitia maneno ya kimitandao zaidi. So moja ya kitu ambacho Zari ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kimeonekana kuacha watu wengi sana na mshangao ni haya maneno ambayo ameweza kuandika kupitia Instagram story yake. So nakusomea hapa. Ameandika Kiingereza alafu tafsiria Kiswahili hapa uweze kufahamu ni nini hasa ambacho Zari ameweza kumaanisha. Ameandika hivi: "A bone that a hyena failed to chew, a bird tries to chew it thinking it can." Simple tu, ameandika hivyo kwamba mfupa ambao fisi alishindwa kuutafuna, ndege anajitia ujuaji kujaribu akidhani kwamba atauweza. So ni maneno mafupi tu, ni machache ambayo ameweza kuiandika Zari kupitia Insta story yake, na akimaanisha kwamba sakata zima ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platinumz pamoja na ZUCHU tunalifahamu, na kiufupi ZUCHU anapitia katika hali ya kiufupi tunaweza kusema depression, kwa sababu Diamond Platinumz matendo yake yameonekana jinsi gani ambavyo yamekuwa ya hayamfurahishi kabisa ZUCHU. So Zari ameandika hivi akijaribu kulinganisha vile Zari yeye alikuwa na Diamond Platinumz na hawakuweza kudumu, alafu eti ZUCHU yeye ambaye ni ndege sasa anajaribu kutafuna mfupa ambao fisi ambaye ni Zari mwenyewe aliutafuna lakini alishindwa kabisa. So unadhani hapa kuna kipi ambacho Zari ameweza kimaanisha? Mimi kwa upande wangu nimeona kabisa kwamba amemaanisha ni kama vile ZUCHU anajaribu kung'ang'ania kukaa na Diamond Platinumz ili hali watu manguli kama Zari mwenyewe, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna walishindwa kuweza kudumu na Diamond Platinumz. So wacha comment kuhusiana na hiki hapa hivi, tuandikie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.